Siku ya jana Irene Uwoya pamoja na Lord Eyez waliwashangaza, walisababisha maswali mengi kutoka kwa mashabiki kutokana na hizi picha ambazo alizishare. Alianza Irene Uwoya kwa kuweka picha hii hapa wakiwa pamoja, na location hii inaonekana ni Arusha. Halafu akamtag tu Lord Eyez na kuweka emoji hiyo ya kucheka lakini na love mbili kwenye macho. So comments za watu mbalimbali, na yeye mwenyewe Lord Eyez akacomment hapa akisema #terroristide. Then mwingine akasema umeniwahi, nampenda huyo kaka, hakuna mfano. Kwanza aliniwahi Ray C, sasa hivi wewe hamna huruma. Naona kwa hiyo wengi wameanza kuhisi kwamba kuna kitu hapa. Mungu mbariki Ray C, mbariki na mama yake, mtoe kwenye haya majanga, mrudishe maisha yake. Si kwa nini kaandika hivyo, pamoja na comments zingine. Irene akashare picha nyingine hii hapa, ambayo hii unaiona wako karibu zaidi. Hii inaitwa zero distance. Hakuna caption hapa, lakini comments za watu akiwemo Abigail Chams ambaye ameweka tu emoji za love, alafu Lord Eyez mwenyewe akacomment hapa terror. Mabaharia ndio wanaojua kwa nini jamaa akakunja nne. Huyo kaandika hivyo. Mwingine anasema huyu kaka ni nani au mhamiaji haramu? Bila shaka mfahamu, au kama anamfahamu basi kaweka utani. Maskini kaka wa watu. Mwingine kaandika hivyo. Ukute ni kaka na dada, lakini sisi tu ndo macho yetu yana makengeza. Mwingine akasema shoga yangu we, muulize Ray C huyu kaka alivyomponza, tunakupenda bado. Ona kama watu wanamtumbulia kunguni Bwana Lord Eyez kuhusiana na maisha yake ya nyuma huko. Wakubwa wanaelewa kwa nini mwamba kakunje nne hapo. Mwingine kaandika hivyo, asije akakuvutisha unga tu. Mwingine kasema hivyo, na ndo huyo uliosema uolewe tena. Yaani we dada una enjoy hadi unasababisha watu wawe wezi sababu ya kula bata kama la kwako. Dada Sober House wapo tayari kukupokea. Muulize Ray C nani alimharibu mpaka kuwa teja kipindi kile. Huyu mtu hafai hata kidogo. Watu wanazidi kumtumbulia kunguni Lord Eyez. Yale ni maisha ya zamani. Lord Eyez aishaga tubu, ameshabadilika na sasa hivi kama ambavyo unaona he's very clean. Kwa upande wake Lord Eyez pia ameshare picha hizo. Alianza na ile ya kwanza afu akaandika tu Terror in Arusha, anajiita terrorist aka yake nyingine ya hip hop. Mwingine huyu anasema na katika comment, na huyu usijemlisha zile madude ya Arif. Unaona kama ambavyo nimesema watu wanazidi kuongea hiyo issue. Utulie sasa humo, watoto na data na mimi sio gundi. Mwingine anasema Lord Eyez kaa kama mtu wa mbele kimarekani zaidi, anafaa sana kwa matumizi. Akaja kuweka tena picha ile ile nyingine ya mwisho aliyoweka Irene Uwoya, halafu hapa akaandika terror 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 na wasalimu wote with the one and only, akaweka emoji ya ua rozi hapo, uwaridi. Irene Uwoya akamtag hapa is a movie dog. Irene akaja kucomment hapo akiweka emoji hizo tatu. Naona Jinako kaweka emoji ya kucheka hapa. Then Sudi Brown kaandika huyu ni Lord Eyez mweusi au macho yangu yanakengeza? Nikki Mbishi kaandika bagaidi ugaidini, mnaendana kinoma, wenye hivyo jinyonge. MC Simon Mzungu kaandika hivyo, even thugs fall in love too. Hii inaitwa Mzuvanda Vende, pari bila mashori huwaga sio sharing. Sasa ndo hivyo, watu wapo njia panda. So far kwa jinsi wanavyoziandika caption zao wanatuacha na maswali mengi, hasa hii hapa ya mwisho ya Lord Eyez ambayo anasema kwamba yupo na one and only na kwamba is a movie dog. Tusubiri kama ni kitu hiki ambacho tunakihisi kitatokea, basi itakuwa wazi tu, au labda tu ilikuwa ni kukutana na kupiga story na kukaa hivi, maisha yanaendelea, kila mmoja na mambo yake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.